Nenda kwa Mungu. Alipokwenda kwa Mungu, Mungu akamwambia Musa, anamwambia Mungu, Firauni anataka kunipiga, Mungu muonyeshe. Kajita Mungu umemkalia kimya, muonyeshe.
Akasikia sauti namwambia Musa, kimbia. Musa anajiuliza, Mungu unasemaje? Anakwambia, kamwambia nimekwambia kimbia. Musa anazidisha maneno, Mungu anamwambia Musa, Firauni atakuja kukuua hapo hapo mbele yangu na kutazama, nimekwambia kimbieni.
Musa anashuka chini, kachoka. Anafika chini, watu wanamfuata, tukae wapi? Tushatamba sana, maeneo gani?
Musa anasema Mungu kasema tukimbie. Wanamuuliza akasemaje? Kasema tukimbie. Wakamwambia huyo sio Mungu, anamwogopa Firauni huyo. Kundi kubwa likarudi kwa Firauni, Musa akabaki na watu wachache wakawa wanakimbia.
Wanakwenda, wamefika mahala, Firauni nyuma, Musa mbele. Wanafika mahala wanakutana na bahari, njia hakuna.
Wanamgeukia Musa, tulikuamini, lakini na maana Mungu wako hajui direction ya Misri ilivyo, kwamba huku tunapokwenda hakuna njia, anatuachia tunaenda. We Musa umetuchezea mchezo na Firauni, we kitu kimoja mmepanga kuja kutua hapa, tuweni sasa. Musa ndo ananyanyua mikono, ya Rabbi, tazama hali niliyokuwa nayo, nafanyaje? Mungu akamwambia, mkononi umeshika nini? Fimbo, piga bahari. Akachukua fimbo akapiga bahari, bahari ikapasuka vipande viwili.
Akaambiwa pita. Kiongozi wa Israeli atakupita, anamwambia Musa, twende, tuko mataifa 12 njia moja, mwambie Mungu wako atoe njia 12 katika bahari. Mungu anapasua njia 12. Wanagoma tena kupita,
wanamwambia katikati kuna wimbi, hatuonani, tutapotezana njiani. Mwambie Mungu wako katikati ya wimbi aweke kioo, tuwe tunapita huko tunatazamana. Mungu anaweka kioo, anapita kutazamana, wanakwenda. Kwa nini Mungu amwambie Musa kimbia? Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanaofanya juhudi ndo Mungu anawapa njia. We una shida na gari, unaenda msikitini kuswali, astaghfirullah, hutoki mpaka saa 4 ya usiku, Mungu nipe gari, utapata?
Waislamu utapata? Mwanamke hujaolewa, mwanamume hujaoa, unasimama usiku qiyamul laili, unamwambia Mungu nipe mtoto wa kiume, utapata? Na kama kweli hujaoa hujaolewa,
unaomba mtoto wa kiume, unaamka asubuhi kuswali, unasikia mtoto uvunguni ng'aa ng'aa, utamchukua? Umchukui kwa nini na umeomba mwenyewe? Utajua huyu jini huyu Mungu atoi namna hii.
Chemsha mayai, uza karanga, uza tembele,
mwambie Mungu kwa biashara hii ya mayai nijalie gari V8. Leo utauza tray moja, kesho mawili, baada ya mwezi umefungua hapa kwa Azizi Ali muuza mayai maarufu. Mungu anakupa wewe gari kupitia biashara ya mayai.
Olewa, oa, shughulika,
mwambie Mungu kazi ya jana nipe mtoto wa kiume, utapata. Lakini imani ya kuuza karanga au kuuza mayai kununua gari unayo? Mimi leo niseme tunaomba dua siku 7, mwenye shida ya gari Mungu atakuwa kashampa gari. Haya maneno yanasemaje? Inawezekana, inawezekana siku 7 kupata gari? Acheni unafiki, nataka nafsi zenu. Inawezekana, haiwezekani? Sinaona haiwezekani. Nafsi yako inakataa, haiwezekani. Unajiuliza kwa biashara gani hii ya vitumbua? Siku 7 ndio nipate gari? Ushakataa, imani ishakataa.
Na kama imani imekataa ndio imekataa, ndio upate.
Afadhali angekuwa Bakhresa siku 7 angenipa gari, lakini Mungu, yani imani yako inakubali Bakhresa anaweza kukupa gari, inashindwa kumwamini Mungu aliyempa Bakhresa. Sijui Waislamu mmesoma iko kitu eh? Imani. Ndio maana tablighi mimi nawapenda. Tablighi mmoja walishawahi kunitoa mimi siku 40 kunipeleka Jaura. Nyumbani hamna kitu, ananiambia Allah yupo.
Tablighi mmoja ana mkewe na watoto wawili, anamwambia mke wangu kesho nikimaliza kuswali asubuhi na kwenda Jaura siku 40. Mkewe akamwambia ukitoka na mimi natoka.
Akamwambia unakwenda wapi? Akamwambia siku 40 hurudi na chochote zaidi ya inshallah. Mwanamme katoka, mwanamke naye katoka. Siku 40 mwanamme anafika pale anakutana na kufuli mlangoni. Anakwenda zake kwa majirani kuuliza mke wangu katoka lini? Anaambiwa ulipotoka naye katoka. Swali, je, katoka na watoto? Wakamwambia hatujaona kutoka na mtoto hata mmoja. Ina maana aliwafungia ndani watoto siku 40 kumkomoa mumewe.
Tablighi yule anakwenda anafungua mlango mkubwa, anakwenda chumba cha watoto. Wallahi wa billahi wa tallahi,
anakutana na watoto ndio kwanza wanaamka kutoka usingizini.
Mungu aliwalaza siku 40 kumnusuru mja wake. Soma Alam Nashraha, Inna atainaka, Qul huwallahu, idha jaa. Sote sasa tusome hizi sura, alafu niwape mashekhe wamalizie dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam Nashrah. Soma. Alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikra fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainakal kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir
Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna
fi dinillahi fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana.